Maumivu ya kichwa kwa William Ruto huku mipango ya kumtimua ofisini ikishika kasi leo. Mkurugenzi wa kikundi cha kushawishi cha Linda Jamii Fred Ogola anashughulikia mswada wa kumuondoa afisini Rais William Ruto. Ogola anasema mswada huo unafadhiliwa na bunge la wananchi ambao wanadai utawala wa Kenya Kwanza hauna uwezo wa kuongoza nchi katika ustawi wa kiuchumi. Nikinukuu, bunge la wananchi limenipa jukumu la kufanyia kazi mswada wa kuwaita tena bunge la kitaifa na Rais Ruto kwa kushindwa kuongoza nchi kupitia msukosuko wa kiuchumi. Profesa Fred Ogola. Nikirejelea akaunti ya Nairobi Leo mtandaoni waliweza kuchapisha hivi: Bill to recall the president. The bunge la wananchi has given me the mandate to work on a bill to recall both the National Assembly and President Ruto for failing to lead the country through the move economic turmoil. Professor Fred Ogola. Sasa wametishia kumtimua Rais Ruto na National Assembly. Mwaka jana chama cha Jubilee kilitishia kumtimua Ruto iwapo atafeli nchi. Nazidi kunukuu na kusema hivi, sio lazima ubaki Ikulu kwa miaka 5. Tunaweza kufanya muda wako wa kukaa kuwa mfupi ikiwa haufai kwa Wakenya, Jeremiah Kioni alisema. Katiba ya 2010 inatoa nafasi kwa rais kuondolewa madarakani, lakini hoja hiyo lazima iungwe mkono na angalau theluthi mbili ya wabunge wa bunge. Kisha spika wa bunge la kitaifa angemfahamisha spika wa seneti ambaye ana siku 7 pekee za kuitisha mkutano au kuunda kamati maalum kuchunguza mienendo ya rais. Je, unakubaliana na kauli ya Fred Ogola kumtimua rais wa taifa hili au la? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.